Hebu kwanza hebu tudiscuss hili jambo. Sawa eh? Tudiscuss hichi kitu kimoja. Wewe CCM, Chadema na ambao hatuna vyama. Tudiscuss hichi kitu. Nimekaa nimetafakari kuhusu hii misaada ambayo tumekuwa tukipewa na watu wa Ulaya au kwa maana nyingine au mabeberu ambao tunaambiwa kwamba wanaharakati sijui na vyama vya siasa, vyama vya upinzani kwamba tunalipwa ili kuleta vurugu kwenye nchi yetu. Lakini hao mabeberu wamekuwa wakitusaidia kwa miaka isiyopungua 60 na sawa eh? Taratibu, tuongee taratibu, alafu mwishoni machawa wa CCM tuulizane maswali. Tuna haki ya kuandamana au hatuna haki ya kuandamana? Mwishoni kabisa tudiscuss, tuulizane maswali. Tuna haki ya kuandamana au hatuna haki ya kuandamana? Au wanaharakati, kitu ambacho tunakiongea na chama cha upinzani Chadema wanachokiongea, tuna haki au hatuna haki? Sawa eh? Machawa wote wa CCM, matondogoso wote, naomba sogeni hapa. Njoni, njoni tu discuss hichi kitu. Huu msaada ambao umesitishwa na bunge la Ulaya wa euro milioni 156, euro milioni 156. Sikiliza, kumbuka euro na dola, euro iko juu. Okay? Euro milioni 156. Ukipiga hii hesabu euro milioni 156 na milioni 156 ukifanya kwa mara mia, okay, kwa rate ya kawaida 2000, wenzangu naona walipiga juu kidogo. Mimi nimepiga kwa rate ya kawaida, kwa rate ya kawaida 2100, I mean 2600. Euro moja ni shilingi 2600 kwa rate ya kawaida. Hata tukisema tunapiga 2500, lakini mimi nimechukua rate ya kawaida kwa sasa hivi 2600. Ukichukua euro milioni 156 mara rate ya kawaida 2600 inakuletea bilioni za Kitanzania, hela za Kitanzania inakuletea bilioni kwa rate niliyopiga mimi inakuletea bilioni 405 na milioni 600. Sio, unanielewa? Inakuletea bilioni 405 na milioni 600. Sikiliza, tunaelewa kwenye hii misaada kuna misaada ambayo inakuwa na masharti, lakini misaada kama ambayo mnapewa, misaada kama masuala ya elimu, masuala ya elimu, sijui hospitali, sijui maji, unanielewa eh? Hizo ni mambo ambayo mnapewa bure. Okay. Kitu ambacho nimejiuliza, tumekuwa tukisaidiwa kwa miaka hii yote kuanzia, okay, ngoja niwasomee. Tanzania imekuwa ikipokea misaada kutoka nchi za Ulaya kwa miongo mingi. Hiyo ni tangu mwaka 61. Na nchi ambazo zimekuwa zikisaidia ni Sweden, Denmark, Norway zilianza kutoa misaada Tanzania kuanzia miaka hiyo ya 60. Germany imekuwa mshirika mkubwa wa maendeleo ya Tanzania tangu miaka ya 60. European Union yenyewe imekuwa ikitoa misaada kwa Tanzania tangu ushirikiano wa maendeleo ulipoimarika kati ya Ulaya na nchi za Afrika katika miaka ya 70. Misaada hiyo ilikuwa inalenga elimu, afya. Okay. Kama misaada tulikuwa tunapewa na hawa mabeberu ambao mnatuambia, hawa mabeberu au ambao mnasema wanatulipa wanaharakati kwa ajili ya kuchochea vurugu, na bado tunapokea hiyo misaada kwa miaka yote hiyo, ilikuwa inalenga elimu. Haya, niambie swala la elimu tuko wapi? Afya tuko wapi? Maji tuko wapi? Maji ambako sisi tuna vyanzo vingi, lakini bado tunapewa misaada ya maji. Hela hizo zinasaidia kwenye swala la maji.
miundombinu, kilimo, uhifadhi wa mazingira, utawala na maendeleo ya kijamii. Nisikilize, mind you, sio kwamba hatujui kwamba kuna misaada ambayo lazima tulipe, inakuja na masharti, tunafahamu, lakini mingi ni bure. Sasa calculate, achana na miaka 60 iliyopita, miaka 65 toka tunaanza kupokea misaada, tunapiga tu kwa mara 20 kwa miaka 20, kwa bilioni, sijui nilisema milioni, ni bilioni 405, bilioni 405 na milioni 600. Sijui unanisikia? Alafu tukisema kwamba tunataka kuandamana, mwishoni nimekwambia tutaulizana tuna haki ya kuandamana au hatuna haki ya kuandamana. Nisikilize, hii misaada ambayo inatolewa, sisi Watanzania tuko na ardhi yenye rutuba, unanielewa eh? Tuko na vyanzo vya maji, unanielewa eh? Tuko na bandari, unanielewa eh? Tuko na mbuga za wanyama ambazo zinaingiza pesa, lakini haitoshi, tuko na ardhi ambayo ina madini Tanzanite na madini mengine mengi. Ukienda Mbeya kule, sijui wapi huko karibia na kambi ya nani Mbeya kule ambako kuna chuo cha polisi wa magereza kule, kuna madini kule, kuna makaa ya mawe kule. Sasa piga hesabu hiyo, ni misaada. Bado tuna ardhi ambayo iko vizuri, bado tuna kodi hapo bado, yani sikiliza, hiyo misaada ambayo hawa mabeberu ambao tunaita mabeberu wameileta kwa ajili ya hospitali. Hospitali zetu zikoje? Eh? Elimu yetu ikoje? Hiyo elimu ambao wanaisapoti, wanatupa hizo misaada zao, hizo misaada, lakini na bado nyinyi viongozi hamwapeleki watoto wenu kwenye shule ambayo tunasoma sisi watu wa chini. Alafu bado mpaka leo tunalalamika barabara ni mbovu. Miundombinu, barabara ni mbovu, hospitali bado mpaka leo kuna wamama wanajifungulia chini. Tuambieni, hizo hela kwa miaka yote hiyo zinaenda wapi? Alafu leo hii CCM, hivi CCM vijana, mtuambie tu kwamba tuna haki ya kuandamana au hatuna haki ya kuandamana. Tukiwaambia tunatoka tarehe 7 mwezi wa 7, tuna haki ya kuandamana au Oktoba 29 wakati vijana wa Tanzania wanatoka kupambania haki yao, walikuwa wana haki au hawana haki? Tujibuni hayo maswali. Alafu wakati unakuja unatuambia kwamba eti vijana tunaleta fujo, na wakati hawa wamekuwa hawa mabeberu ambao mnaita mabeberu wamekuwa wakitusaidia for the past 6 years. Sijui mnanisikia nyinyi vijana CCM. Alafu mtuambie kwamba hatuna haki ya kuambia Watanganyika wakomboe nchi yao. Hatuna haki ya kuambia vijana wa Tanzania waingie barabarani kwa ajili ya kupambania nchi yao. Hizo hela ambazo mnasaidiwa, hizo hela ambazo tunasaidiwa zinaenda wapi? Zinaenda wapi? Mtujibu hayo maswali. Alafu mtupe sababu kwa nini tusiandamane. Pumbavu. Mtupe sababu kwa nini tusiandamane. Nyie msituone si wapumbavu nyie. Msituone sisi hatuna akili, sisi tuna akili timamu. Sio mnanisikia eh? Nyie vijana wa Tanzania amkeni, mnapoambia msiandamane ni kwa sababu hizo hela wanagawana wao, wanaingiza mifukoni mwao. Watuambie hizi hela ambazo bilioni 400, sikiliza, bilioni 405, hiyo ni rate ya kawaida ambayo nimepiga mimi. Bilioni 405 na milioni 600. Hizo hela zingefanyia nini? Kama kweli wangewekeza kwenye swala la barabara, kama kweli wamewekeza kwenye swala la hospitali, kama kweli wangewekeza kwenye swala la elimu, tungekuwa na elimu ya kipumbavu kama hii ambayo tuko nayo leo. Alafu mtuambie kwamba tusiandamane. Kila Mtanzania ambaye unanisikiliza, nisikilize, una sababu ya kutoka tarehe 7 mwezi wa 7. Sio unanisikia? Hakuna Mtanzania ambaye hana sababu ya kutoka tarehe 7 mwezi wa 7 kuingia barabarani. Ni haki yako. Hawa wanapeana pesa afu wanakuja wanatudhihaki. Wakina Makonda wanakuja wanatudhihaki kwamba hata wao wangepewa wangeweza kuna nini, wangeweza kula rushwa, wangeweza sijui kufanya nini. Huu ni upumbavu gani ambao mnataka kutuambia? Haya, vijana wa CCM mnijibu. Tuna haki ya kuandamana au hatuna haki ya kuandamana? Mnijibu sasa hivi hapa. Pumbavu sana nyinyi. Tarehe 7 kila mmoja anatoka.
Kila mtu anatoka. Na nyie ma UVCCM na nyie pia natakuwa mtoke. Pumbavu kabisa nyie.